Hello, Mr. Right Season 6.
Aha.
Kazi zangu mishe mishe,
He?
Ah ah.
nitarudi nyumbani mapema.
Tumevurugwa.
Leo.
Unaponipa baby, sitoka nikumize, na zile raha unazonipa wewe, napenda unavokata na kunipa taratibu.
Hello.
Mimi halo, mambo vipi? Kama kawa.
Mwanangu kimenishuka.
Sasa mbona kama vile Garabi, mbona kama vile naona kama sielewi.
Jamani.
Naona kama mtu na kivuli chake.
Eh?
Eh? Naona akatangulia mtu kimekuja kivuli, sijui aliyotangulia ndo kivuli, aliyofuata ndo mtu.
Ndo hadi vitambaa, hata kama kivuli ndo hadi vitambaa.
Mpaka kitambaa ise. Mpaka zile nywele zilivyoachia achia kule juu hivyo hivyo.
Labda nimpime kama kweli na moyo, wewe fanya. Aha.
Mpaka bracelet ya bendera ya Tanzania.
Eh?
Kila kitu.
Ah.
Mnafuga ndevu sawa?
Hi.
Eh?
Hali usiende kuuliza na vingine.
Bwana. Kwa hiyo sasa tumekaribisha Mr. Right number 1 ama Mr. Right number 1.
Eti ngoja kwanza niulize swali. Nyie mnakuja kama set ya moja.
Seti kwani hotpot?
Ngoja, lazima niulize, sawa? Sisi hapa tuko tunategemea Mr. Right mmoja, lakini wamekuja wao wawili, ndio tutakujua yani ni set moja.
Eh.
Yaani ni wote wako single ama mmoja akamsindikiza mwenzake.
Yani wote ni mmoja ama wamesindikizana.
Eh. Okay.
Mimi ngoja nimjibu kama ipasavyo. Hapa kijana wangu ndo nimemleta kwa sababu hapa ndo wanapatikana Mrs. Light na huyu naye ni Mr. Light.
Lakini wewe uko vizuri.
Mimi
Huyo ni transport.
Wewe ni msafirishaji.
hapo kiongozi hapo alisema kitu kimoja kwa kilianza kuja kivuli sijui moyo sijui nini. Kwa hiyo mimi nimekuja kama kumsupport na pia kumtafuta na kumsaidia kuchagua Mrs. Light.
Kwa hiyo wewe ndo kivuli leo.
Tutawachanganya.
Wewe tena.
Hiyo sababu hiyo.
Sababu ya
Kuwachanganya, si unaweza mmoja tu ukamuunguza labda na jalo ukamwacha alama, unaona vizuri eh?
tutawachanganya.
Sababu hiyo.
Tutawachanganya. Tutawachanganya.
Mimi sio sababu kama mtu unampenda kweli una mapenzi naye na kama mtu kweli unaona anakuvutia sio sababu.
Mfupi, mwenyewe mfupi.
Wewe una support hapo chini unajua umepata kitu.
Ndio, ndio maana nimesema
Sio mbaya, na yeye unaweza kumwambia pia siku nayo kuna sasa matravota yale marefu ya wanaume wanavaa, unaona vile sawa Si mradi tu unajua kwa kitu Winnie, unaweza kumtengeneza mwanaume ambao unamtaka wewe.
nitakuwa natembea na viatu muda wote jamani.
Ni kweli kabisa.
Uongo hari kulingana na mapenzi ulionayo moyoni mwake.
Kweli kabisa. Kabisa.
Usiangalie huo mtazamo. Angalia wewe ulichokipenda kwamba anaweza kukifanya hivi. Unaweza kukataa mke pia, unaweza kumfanya kwa Nicki Minaj, unaweza kawa Beyonce, vile unavyotaka wewe kuwa. Hali ya unaona mzungu bana. Watu wamewekeza. Muone huruma mtoto wa watu.
Hapana, kwa kweli hapana.
Basi sawa, Winnie amesema ya kwake, Hawa amesema ya kwake. Wengine tutazidi kuona jinsi ambavyo tunakwenda kwa Mr. Right number 1. Bro, naomba uje simame hapa.
So
Vipi? Tukupe nafasi ama tu yarudi? Njoo hapa.
Zompa ana matumaini kweli.
Ah, Zompa. Ongea naye mpeleke kwa mama.
Kwanza kwa nini Litu? Huyu bwana jina amelikosea. No.
Lituli ameliswagisha. Ameliswagisha tu.
Nilikuwa naimba.
Haya sawa. Mara kwanza naingia nilimuona yeye. Na kama yeye ni angeniwashia taa, kusema kweli nisingemkubali. Kwa sababu siaminiki sana kwa mwanamke ambaye yani akimwona mwanaume tu kampenda. Mimi sijaona kwamba wote kwamba kweli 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 hawajanipenda, sio kweli. Lakini kwa nini tu? Ukweli, tunaongea ukweli. Tuongee ukweli jamani. Ujue kullu haka wa inkana mura. Tuongee ukweli.
Sema ukweli japokuwa uchungu.
Ehe. Kwa mwanamke sio kweli bwana kwamba ukaka nimemuona hapa hapa, haipo hivyo. Lakini mimi udada jinsi ambavyo nilivyomuona kusema ukweli, mimi nimevutiwa naye.
Na nimeona kweli anafaa nini? Anafaa, anarekebishika, anaelezeka. Kwa mimi nilivyomuona tunaendana,
Analeke?
Unaongea na sisi, unaongea na Tulituli.
anaelekezekeka.
Nashangaa unajua Galabia anakuangalia wewe anasema inarekebishika.
Ongea na Lituli, usione so.
Kama ninavyosema hivi, mimi ndo nimefika hapa sasa hivi na mimi sijawaona wote hao. Mimi ndo nimekuona wewe hapo Turi. Sijui mwenyewe ulikuwa unasema vipi. Hayo maneno ya watu achana nayo. Watu wanalala barabarani. Umeona vizuri? Siamini kama mtu kwao anapo alafu alale barabarani. Sio kweli. Ila wengi wanaolala barabarani kwanza kwao hawana, alafu pili katika umji ni wageni. Ushanielewa vizuri? Ndio wanalala huko mabarabarani. Lakini kama mimi siwezi kulala barabarani, kwanza nina kwetu. Yaani unapo sehemu ya hata kama tutaishiwa kodi ukitaka tukienda kupanga, ina maana sehemu ipo, mamangu yuko hapa pada, babangu yuko hapa pada. Wapiga kelele wengi ni wakuja. Maneno kibao, kama mtu maneno kibao jua huyo kaja hapa town. Sisi ndo wakali downtown kitambo hapa. Na kuambia.
Haya, asante, mpigeni makofi.
Aurora.
Mpatie mic Tuli. Mpatie mic Litu. Sasa Litu, ni time yako ya kumjibu. Sisi tunakuambia kwamba usione ndio au hapana.
So
Hasani au Zompa.
Mwache endelee.
Kwanza kabisa sijavutiwa na status yake.
Huyu naye.
Pili, ana sifa. Cha tatu, age.
Nini? Cha tatu?
Age.
Kwa maana hiyo ni yes au no?
No.
Asante. Pigeni makofi Litu. Bro, mic hii hapa. Zompa, Zompi naomba uje. Litu rudi kwenye nani yako.
Transport T.
Bwana, haijawa bahati.
Bwana
Bwana, ondokeni. Njia hii hapa.
Garabi, ngoja, ngoja.
Wapigeni makofi. Eh?
Kwanza kupata
Nini?
Wapate nini tena?
Haria, umeonekana muda mrefu Haria,
Wapate nini?
Labda yeye ngojeni kwanza,
una hujuma na hao watu.
Nini?
hebu mwacheni, labda mwenyewe ndo aloelewa.
Labda yeye Haria kama umemuelewa, njoo, njoo Haria.
Hebu.
Ukaishi Kunduchi kwa wayao. Kunduchi kwa wayao.
Wapigeni makofi jamani.
Hello, Mr. Right Season 6.